Lakini kuna kitu nataka niongelee hapa.
Ndio.
Swala la vijana kukosa uwezo wa kumudu maisha yao ya ndoa, yaani uwezo wa kumudu tendo la ndoa.
La ndoa.
Na hapa nataka niongelee vijana wa kiume kwanza kwa dakika mbili tu, waniazimishe masikio yao.
Ndio.
Dakika mbili tu, maki hili limekuwa ni kama janga fulani hivi.
Ndio. Kweli.
Eh?
Ndio.
Vijana unakuta kijana, tunategemea kijana anapokuwa na umri ule wa ujana awe na nguvu, sawa, awe na uwezo kabisa, ile nguvu ya tendo la ndoa Lakini vijana wengi wamefeli, vijana wamepoteza uelekeo kabisa siku hizi.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ni kweli. Na hiyo ni changamoto kubwa tunasikia sana siku hizi. Changamoto ni nini daktari? Hebu twende hapo tufahamu.
Sasa swala la nguvu za tendo la ndoa au nguvu za kiume ni swala ambalo ni pana sana.
Kabisa.
Kuna sababu kadha wa kadha.
Wakadha. Ndio.
Lifestyle nayo iko humo ndani, sawa, kwamba kijana ili uweze kumudu tendo la ndoa, lifestyle yako ikoje?
Inachangia. Ndio.
Mfumo wako wa maisha ukoje?
Ukoje?
Mfano, mtu anayevuta sigara, mtu anayekula madawa ya kulevya kama bangi, anavuta bangi, anavuta sigara, eh? Anasababisha shida, ana damage mishipa ya damu. Matokeo yake mishipa ya damu inashindwa kufanya kazi vizuri kwenye eneo hilo, alafu anakuwa dhaifu kwenye tendo la ndoa. Ni kijana mwenye misuli, yuko vizuri, lakini uwezo kule unakuwa hamna kitu.
Okay. Ngangari.
Okay?
Ndio.
Siongelee kuzaa, naongelea nguvu, sexual drive.
Nakuelewa. Msikilizaji, kama unaelewa hapo utakuwa unaelewa vizuri zaidi.
Haya, kijana unakuta ni kijana lakini anakunywa mapombe pombe makali haya. Pombe kali zinachosha mishipa, anakunja uso.
Mtu anakunywa pombe anakunja uso.
Na siku hizi kuna vichupa fulani hivi wakitia ile pombe kali huwezi kujua kwamba ni pombe, unasema hiki ni kinywaji kile cha baridi cha kawaida.
Kinywaji cha kawaida.
Lakini ukiongea naye unaona kabisa huyu hatuko njia moja.
Hayupo sawa.
Kuna mind fulani ameshakwenda, si tuko zimechomoka tayari.
Kuna waya zimechomoka.
Sasa unakuta matumizi ya kila mara ya kutumia hivyo vilevi vya alcohol vinachosha mishipa na utendaji ule wa tendo la ndoa unafeli.
Ndio. Mshipa.
Kijana anakimbia kutafuta dawa, kupambana na dawa, anajiua bado.
Pambana dawa dawa. Kumbe anajiua bado.
Kwa hiyo unapaswa unapotibiwa ufanye na maamuzi ya kubadilisha mfumo wa nini? Wa maisha.
Wa maisha.
Lakini kuna hao watu wenye umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Mara nyingi unakuta wengine wana magonjwa ya pressure, kisukari. Haya ni magonjwa ambayo yanachangia sana kupunguza nguvu za kiume.
Okay.
Tunapokutibia nguvu za kiume, nitakuuliza umri wako, nitakuuliza kama una condition zingine ambazo zina play role ya kusababisha wewe ukose uwezo wa tendo la ndoa. Alafu pale ndipo nitakapo kugusia pale namna ya kukutibu na namna unavyoweza kubadilisha lifestyle yako.
Yako.
Alafu mambo yanakwenda vizuri tu, mnara unashika vizuri, mawasiliano yanaenda vizuri, unakwenda kushangilia huko mahali unakoishi.
Kabisa. Namshukuru daktari.
Kumbe mimi nimetune maeneo fulani tu mfumo wa maisha, alafu nikakupa na dozi kidogo hapo, maisha yakaenda vizuri, ukavuka ng'ambo nyingine ya pili.
Fulani tu mfumo wa maisha. Dozi kidogo.
Nilikuwa nataka niongeze pointi moja pale au pointi mbili au tatu.
Ndio. Ndio.
Swala la nguvu za kiume ni swala ambalo lina, tunasema ni interplay ya ubongo, mishipa ya fahamu, mishipa ya damu, hormones.
Ubongo, mishipa ya fahamu.
Ubongo, mishipa ya fahamu, mishipa ya damu na vichocheo vya uzazi au homoni.
Ndio. Okay.
Hivi vitu vinapokuwa sawa, mwanaume anaweza mnara unakuwa safi kabisa, mawasiliano yote yanakuwepo.
Kufanya vizuri.
Kama ni zile bars za kwenye mnara wako, basi zinakuwa ile maximum, inakuwa ile maximum. Sasa kwa nini nimesema ni interplay ya mfumo wa ubongo, mfumo wa fahamu, mishipa ya damu na vichocheo vya uzazi?
Ndio. Ndio.
Maana yake kuna mtu unakuta ana uwezo tu wa kumudu tendo la ndoa, ana uwezo lakini ana stress, ana msongo wa mawazo. Sawa, mtu kwenye ubongo sasa, Ana stress.
Ndio. Kuna ubongo sasa. Yaani hivyo vyote vinatakiwa viwe vishirikiane.
Vishirikiane. Sasa inapotokea ubongo tu una mastress yako huko, Mfano mtu ana stress ya fedha, ana fedha, ana fight maisha, pesa ionekani.
Haupo sawa. Ndio.
Sometime akina mama wawe a bit adjust, waji adjust kidogo.
Sure.
Unaona baba ametoka ameenda kuhangaika maisha kule kutafuta kitu riziki, anarudi nyumbani. Ukiona kidogo anayumba katika ile eneo, haimaanishi kwamba baba amechoka ni dhaifu, hapana.
Ndio.
Ni kwamba ana msongo fulani, anafikiria kitu fulani kimechukua sehemu yake ya nishati ya kuweza kumudu tendo la ndoa.
Kwa mawazo.
So ladies.